Hongereni Chama cha Mapinduzi, shughuli imefana.
Asante sana.
Kwako wewe kama mtu muhimu sana na mwenye ushawishi, unafurahiaje shughuli ya leo?
Mimi nafurahia tu kuona kwamba sisi kama serikali tunapata fursa leo ya kuonyesha kwa wenye duka. Maana sisi ndio wenye duka. Tunakuja kuonyesha kwamba imani ambayo tulipewa sisi kama serikali kutekeleza mambo 1, 2, 3 tumeyatekeleza. Ni fursa nzuri kwa wana CCM, wanachama, wapenzi, wakereketwa, kuwaonyesha Watanzania kwamba tuliahidi miaka 5 iliyopita ni kwa kiasi gani tumetekeleza. Sisi Njombe tumetekeleza sekta za kijamii, sekta za kiuchumi, sekta za miundombinu na maeneo mengine yote. Kwa sababu serikali ya Tanzania inapigiwa kura, sio serikali ya kifalme, ni serikali ya kupigiwa kura. Kura ni imani. Sasa tunarudije kwenda kwa wananchi kuambia tuaminini tena? Tumetekeleza. Pale Njombe tumejenga imani kubwa ya wananjombe kwenye serikali yao. Makundi ya vijana wameona faida ya mikopo ya 10%. Tumeendelea kuambia vijana, nendeni mkachukue. Wale ambao wamehamasika wameenda kuchukua. Makundi ya wakulima wameona faida ya mbolea za ruzuku. Lakini wamenufaika na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa mabenki waende kwenye single digit. Tuna wakulima wengi sana ambao wamechukua mikopo ya matrekta, wameboresha mashamba yao, wameboresha mifugo yao. Kuna watu huko Tanzania wamefanya shughuli kubwa sana za uvuvi, lakini tumeona transformation ya kilimo kwenda kwenye kilimo biashara, nyongeza ya thamani kwenye mazao. Miaka 5 iliyopita Njombe tulikuwa tunalima parachichi, tunauza maparachichi Kenya. Leo Njombe maparachichi yanauzwa kama tunda kwenda nje, maparachichi yanasagwa kwenda kwenye mafuta. Kumekuwa na mageuzi makubwa sana. Kwenye miradi mikubwa kama ya Mchuchuma na Liganga, serikali imefanya uwekezaji, fidia imelipwa, na sasa tunaenda kwenye kuweka uwekezaji mkubwa wa kujenga viwanda. Utaona sasa mkoa wa Njombe umejiunganisha mkoa na wilaya, barabara za lami zimejengwa na nyingine zinaendelea kujengwa. Lakini kwenye elimu tumefanya uwekezaji mkubwa, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, na sasa Chuo Kikuu cha Dodoma kimeongeza thamani ya elimu kwa kujenga tawi la Chuo Kikuu Dodoma Njombe. Kwa hiyo kumekuwa na mafanikio makubwa ambayo yanabeba imani kubwa ya makundi ya Watanzania, vijana, makundi ya Watanzania, kina mama, watu wenye ulemavu, wakulima, wafugaji, wafanyabiashara, katika kuona kwamba serikali inafanya kila ambacho wananchi walikitarajia.
Kwa mkoa wako wa Njombe, unatamani kuelekea 25 2030 kwenye chama cha CCM, ni kitu gani hasa kiongezeke ilani ipendelee kwenye mkoa wenu wa Njombe?
Sisi Njombe hatuwezi tukajipendelea. Kwanza ukisoma kwenye dira ya taifa, Njombe ndio ina uchumi mkubwa unaotajwa wa Liganga na Mchuchuma. Matarajio yetu ni kwamba kila ambacho rais amekitamani kuona mradi unafanya kazi utaanza kazi. Na mradi utakapoanza kazi itakuwa ni mageuzi makubwa sana ya kiuchumi, sio tu kwa Njombe, kwa taifa.
Umekuwa ukilia na watu wa Njombe kujithamini baada ya kupata zile pesa wanazozipata, kwa sababu wamekuwa wakipata, lakini unakuta mtu anaishi maisha ambayo hayaendani thamani na kile alicho nacho. Unatamani kwa namna gani watu wako waweze kubadilika kufikia kuishi maisha ambayo yanaendana na thamani ya kile wanachokipata?
Watanzania wote, kila Mtanzania, narudia hili jambo kwa uzito mkubwa sana. Watanzania wanaenda China. Wachina wako kwenye vijiji vya Watanzania. Yaani kuna Mtanzania yuko Dar es Salaam haoni kama kijijini kwao kuna fursa. Ila Mchina yuko hapo kijijini. Ameona fursa. Ameona fursa. Si mwanzo Wachina walikuja hapa tukasema wanafunga kamari kwenye vijiji. Saa hizi Wachina wanaenda kuchimba madini. Wachina wanafunga mashine za kumenya magogo ya mbao. Wachina wanaenda kwenye kuvua samaki. Wachina wanaenda kwenye kufuga kuku. Swali kubwa, Watanzania ambao wamefanikiwa wako huko mikoani wanajua kwamba vijijini kwao sasa Wachina wapo wakiangalia fursa ambazo wao wazaliwa wazioni. Ndio swali kubwa.
Tunakwama wapi ili Watanzania waweze kuona hizo fursa vizuri?
Ni mtazamo tu na ulimbukeni. Ni mtazamo tu. Ni mtazamo tu. Unakaa Dar es Salaam, unakaa Arusha, unakaa Dodoma mjini hapa, una biashara vyako hapa na vya apartment, unaona kwamba umeokata sana. Kijijini kwenu huna nyumba. Mchina ameenda pale amechimba kopa, anachimba chuma, anachimba dhahabu, anajenga, anaajiri ndugu zako pale. Wewe unakuja kulalamika kwenye mitandao kwamba Wachina wamevamia kwenye vijiji. Hamna mtu aliyemkataza mtu kwenda. Tuwe sehemu ya mashindano ya uchumi wetu. Tuwe sehemu ya ushindani wa uchumi wetu kwenye maeneo, na tusikalili uchumi huko mjini. Narudia, Watanzania wako Guangzhou, wako Beijing. Wachina wako vijijini kwenu ninyi Watanzania.
Wapo vijijini. Kwa kila Mtanzania ajiulize, kijijini kwako umeitambua fursa?
Kwa mtazamo wangu, kama nitakuwa nimekuelewa, unamaanisha kwamba tuache kulalamikia Wachina kwa Tanzania, tuzitumie zile fursa sisi ili wao wakija wakose nafasi.
Kwa sababu tunao Watanzania ambao wana mitaji mikubwa kuliko Wachina wanaokuja, lakini ameiona fursa ambayo wewe huioni. Wewe Mtanzania unaenda kijijini kwenu kuzika wazazi wako, unaenda misiba ya ndugu zako, unaogopa kurogwa. Mchina yupo hapo kijijini. Umeelewa?
Nashukuru sana.
Asante.